Asante sana mpenzi mtazamaji, karibu sana ili tuendelee kufahamishana yale ambayo yanaendelea haswa katika uchanganuzi wa siasa. Sasa kuna siri ambayo imeweza kufichuliwa kuhusiana na mswada kufikishwa bungeni ili kumng'atua rais katika kiti ambacho anashikilia Ikulu. Kabla niendelee, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, na ningependa kujua unatazama hii kanda ukiwa eneo lipi humu nchini katika taifa letu la Kenya na wale wa mataifa mengine. Ningependa pia kujua unatazama hii kanda ukiwa taifa lipi, utatuandikia katika comment section, na barikiwa sana tena zaidi. Karibu sana ili tuendelee pamoja. Wakati mbunge wa eneo bunge wakilishi la Juja George Koimburi alipotiwa mbaroni, sasa kumechacha. Kuna madai kwamba aliweza kutiwa mbaroni kwa sababu ya kudai kwamba serikali ya Kenya Kwanza ambayo ni ya Rais Ruto ilitumia bilioni 13 kufanya kampeni na kuhonga marais kumpigia Raila Odinga katika kiti kile ambacho alichokuwa anakitafuta kule AU. Ni madai. Hivi ndivyo alikuwa anasema. Naomba kuweka hiyo sauti kisha baadaye haya ndio yameleta maneno ambayo naenda kuzungumzia siku ya leo. Kabla niweke hiyo kanda, naomba ikiwa unatazama lakini maybe kama hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, na kuja kwako kwa heshima kubwa na unyenyekevu, naomba ukaweze kusubscribe. Kuna kidude hapa chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude. Ukimaliza, kando yake kuna kengele, bonyeza kengele. Na nia ya kubonyeza kengele ni kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Please usisahau kutupia a like, ukipenda thumbs up, na sambaza hii kanda kwa group moja ama mbili katika mtandao wa WhatsApp. Asante, barikiwa kwa kutii ombi langu. Karibu tuendelee zaidi. Tusikize vile alidai kabla ya uchaguzi kufanyika kule AU. Haya yalisababisha akatiwa mbaroni na DCI kuandikisha ripoti. Tusikize vile alikuwa anasema.
Tuko na hofu katika Jamhuri la Kenya sababu ya kuona pesa za umma zikitumika vibaya kwenda kuhonga watu ndio waweze kumchagua Raila Amolo Odinga ndio awe chairman wa AU huko Addis Ababa. Ni aibu kubwa sana ambayo tumeiona siku ya jana kuona William Ruto akijaribu kuhonga mapresident wengine ndio aweze kumpigia kura Raila Amolo Odinga, na zile pesa ambazo anataka kutumia ni pesa za umma, pesa ambazo watu wamelipa kodi ndio.
Sauti hiyo ni ya mbunge wa Juja George Koimburi, madai aliyokuwa ameyasema ambaye aliweza kusababisha yeye kutiwa mbaroni ili kueleza yale ambayo anaelewa. Sasa baada ya yeye kutiwa mbaroni, tunajua alifikishwa katika mahakama, na sasa wakili wake ambaye ni seneta katika kaunti ya Makueni, Dan Maanzo, amefichua siri ingine ya kusema ya kwamba Rais William Ruto, kulingana na madai ya mbunge huyu George Koimburi, atatumia evidence with facts ili apeleke mswada bungeni ikiwa hela hizi ni za ushuru ziliweza kutumika ili ang'olewe mamlakani kupitia mswada ambao utafikishwa katika bunge. Tumsikize vile Dan Maanzo anasema na yeye mwenyewe kuhusiana na kung'atuliwa mamlakani kwa Rais William Ruto.
But I want to say that one of the biggest tasks Honorable Koimburi has is to impeach President Ruto. That particular allegation is sufficient ground to bring upon him an impeachment motion on the floor of the House, because that's the work of members of parliament. That's sufficient ground, and I am very sure it can be substantiated. One or two people can give us that information, and then we will lay a ground for impeachment of Mr. Ruto. And the best thing is for them to hurry up. We meet in court, we oppose, It's a very frivolous charge. In fact, it doesn't exist in any books of law. It is intimidation. He should only be asked to clarify. And if he can be able to clarify, then that is his job given by the people of Juja.
Amesema ya kwamba watatafuta evidence kuhusiana na haya ambayo mbunge alisema. Ikiwa ni ukweli, ndio mswada ufikishwe katika bunge kumng'atua Rais Ruto vile anadai yeye mwenyewe, si mimi nimesema. I want now to put this into perspective. Je, ni rahisi kumtoa rais mamlakani? Ni kipi ambacho kinazungumziwa katika katiba ile ambayo ilipitishwa na Wakenya mwaka 2010? Nataka tuende kwa katiba ili tusome, kisha baadaye nikirudi nitakuwa namalizia. Ukisoma kipengele cha 145 ambacho kinazungumzia mambo ya kumng'atua mamlakani rais, kinasema hivi: The Constitution of Kenya, Article 145, removal of president by impeachment. Yaani sasa hapo tunazungumzia mambo ya mswada vile Rigathi Gachagua alifanyiwa yeye mwenyewe. So one inasema hivi: a member of National Assembly supported by at least third of all the members may move a motion for the impeachment of the president. Kwa nini atang'atuliwa? On the ground of gross violation of a provision of this constitution or of any other law. Umesikiza vile nimesoma hapo kwa katiba, vile rais atang'atuliwa mamlakani, sio kukimbia eti toka kwa ofisi, hakuna, kwa sababu president is protected by the state, is protected by the Constitution of Kenya, which was promulgated in the year 2010. Now, ikiwa sasa imeafikiwa kwamba atang'atuliwa mamlakani, ni sheria inafuatwa. Mbunge atafikisha mswada bungeni. Kabla ya kufikisha, lazima apate uungwaji mkono third of total members of parliament. Kama sasa hivi tuko na wabunge 349, so a third of it ni 118. Wakiunga mkono mswada huo, utakuwa tabled on the floor of the house, ujadiliwe. Ikiwa yote yatapitishwa, kura zitapigwa. Ikiwa atang'atuliwa mamlakani, mswada huo utawasilishwa katika bunge la seneti chini ya siku 2 kutoka spika wa bunge la kitaifa kuelekea spika wa bunge la seneti, ili spika wa seneti aunde kamati ya wanachama 11 to do what we call forensic investigation, yaani uchunguzi wa kina kuhusiana na madai hayo. Wakuje na report izungumziwe katika bunge la seneti, na hao pia wapige kura. Ikiwa watafaulu, ndio anaweza kuwa impeached. Vile ratiba ilifuatiliwa wakati Rigathi Gachagua alikuwa anang'atuliwa mamlakani. Kwa hivyo we have to wait and see. Dan Maanzo yeye ndiye amesema, na mbunge yeye alidai kwamba kuna madai kwamba hela nyingi ziliweza kutumika kutoa hongo ili Raila Odinga akaweze kuchaguliwa. Lakini nimeona seneta Okiya Omtatah ambaye ni wakili mashuhuri, naye amesema ya kwamba we need transparency. Tunataka kujua hela ni ngapi ambazo zilitumika katika kampeni.
That the Right Honorable former Prime Minister visited 51 countries. It will be, and also we saw a motley crowd of Kenyans, a mixture of all manner of characters in Addis Ababa during the voting, some even engaging in shamanical expressions of anticipations of victory. I would pray that in the interest of accountability and transparency, this House be informed how much money was spent on the campaign. Was it private money? Was it public money? And if it was public money, who authorized it?
What do you think?
Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa kukueleza vile hali ilivyo. Ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, kuna kitu hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribe. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele na usisahau kutupea like. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp. Barikiwa sana na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Tukutane katika kanda ambayo itafuata baadaye. Bye bye.